Tunaendelea basi kupata majonzi ya hapa na pale. Tushampumzisha mpendwa wetu katika nyumba yake ya milele. Nimefanikiwa kukutana na Babu Tale. Habari za hapa?
Salama, habari.
Pole na msiba.
Alhamdulillah. Ndio kazi yake Mungu, haina makosa.
Msiba wa Ombeni ulikufikia siku gani? Ulikufikia wakati ukiwa wapi na ulikufikia majira gani?
Nilikuwa niko kwenye kamati bungeni. Kama mtu wa kwanza kumuona kuposti asubuhi ni Luludiva. Nimestuka kwa sababu miezi miwili au mitatu nyuma nilikuwa na Ombeni na Mustafa kuna sehemu moja hivi Masaki. Sasa nikamuuliza unamtania au ni kweli? Akaniambia kweli. Nikamkatia simu. Pigia Mustafa kama zaidi ya mara tatu mara nne hajapokea. Nimetulia nikaanza kuona watu wanaanza kupost. Basi jioni nikabidi nimpigie Mustafa ndo tukaongea, akasema kweli Ombeni amefariki kwa hivi na hivi. Ombeni alikuwa mtu mpole sana. Namjua tangu wote tuko vijana, kila mmoja anatafuta njia yake, lakini pia aliweza mwenzetu kwenda kuwa mtumishi wa kiroho. Na bado pia alikuwa anafanya kazi za hapa na pale. Kila mtu anayemzungumzia Ombeni anamzungumzia kwa ukarimu wake na kwa upole wake. Kwa hiyo na mimi hatusemi kwa sababu Ombeni ametangulia mbele za haki, tunasema kwa sababu kweli ni mmoja ya tabia zake. Alikuwa mpole, mpenda watu. Hujawahi kusikia Ombeni amegombana na mtu. Ukimkera na kupuuza akupokelee simu. Mkipatana mtaelewa, mnaendelea baadaye. Iko hivyo. Ni hivyo tu.
Mara ya mwisho kufanya kazi na kaka Ombeni ilikuwa ni lini?
No, mimi sikuwa nafanya naye kazi, ila nilikuwa nakutana naye kwa sababu ya mazingira yangu ya kazi zangu. Na hata nakwambia hiyo mara mwisho kukutana naye tulikuwa tunapata dina Masaki, mimi, Mustafa na yeye pamoja.
Vijana wengi wanaamini kwamba wanaofariki sasa hivi ni wazee, wamefika miaka 80. Natamani uongee nao kwamba tukilala tukiamka tunaweza tukatangulia.
Amna, sisi ukimwona mwenzio amekufa ni message kwamba we kesho au leo. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya sisi nafasi zetu ni kupita, si ndio? Na kifo ni fumbo, na kifo ni ukumbusho kwamba tunatakiwa tujiandae, safari yetu iko mbele. Leo Ombeni, kesho yeyote inaweza nikawa mimi, wewe au wewe. Mwenyezi Mungu anatuamsha watu wa tasnia tuamini kama kuna yupo. Tasnia imeondokewa back to back hapa. Kwa ishara hiyo ni kwamba anataka aone kwamba sisi pia turudi kwake. Mwenzetu Ombeni kabla hata hajarudi kwa hajamchukua, tayari alirudi kwa Mungu na alikuwa mtumishi pia.
Nakushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Tabasamu la mwisho, pumziko la milele. Shujaa Ombeni Phiri.
Hili limeniliza sana.